Kwa hiyo zile sare upande wa kike, kwa maana upande wa mama zangu wamevaa zile za Simba, upande wa Yanga wamevaa zile za Yanga ambazo zinahusisha na Santos. Ilikuwa raha. Sisi hatukuwa tumezaliwa wakati, lakini wanasema ile harusi ilikuwa na msisimko wa Uyanga na Usimba. Yaani mtoto wa mwenyekiti kama vile Mangungu, na mwenye Mangungu mwenyewe tatizo lake sio mwenyekiti ile sawa sawa. Sasa ni aje yuko mwenyekiti kweli? Na kaipeleka timu yake semi final klabu bingwa Afrika. Rekodi ambayo Simba wanayo ni kufika semi final ya klabu bingwa Afrika. Mwenyekiti alikuwa babu yangu mie. Sawa? Mwenyekiti wa ile klabu alikuwa babu yangu mie. Kwa hiyo zile sare zinafanywa hivi. Huku Simba, huku Yanga. Ndio ilivyokuwa. Sasa nyinyi mnaanza kusema maasimu, maasimu, maasimu. Na ndio maana siku hizi mtu wa Yanga ukisema je, juzi nimeona nimemsema yule beki wa Simba ni nani? Rushine nimemsema sasa yule beki mbovu. Kwa hiyo mimi niogope kusema kisa nitaambiwa mimi sio Yanga. Puuzi mtupu. Upuuzi mtupu. Yaani mimi simsifu mchezaji wa Simba kisa mimi kwamba nitaonekana na ala Sheikh, mjinga huu, mimi sifanyi. Beki nimemuona mzuri. Alafu jina lake linafanana na aliyekuwa mke wangu. Kuna shida gani? Kuna shida gani? Mzuri wa uwanjani, tackling, kijana handsome boy. Nimemsifu. Hivi mimi kuna mtu anajua kusifia wachezaji kumzidi mie nchini? Eh? Au kumsifu hata kiongozi kumzidi mie nani ananiweza? Mimi nikiamua kukupamba hivi, unajua yule Kagere, kuna wakati watu walikuwa wanadhani Kagere ni zaidi ya Cristiano Ronaldo. Watu walikuwa nje huko. Sasa kwani sajiliwa Barcelona? Unampamba mpaka unampeleka kwenye ile kilele cha mafanikio. Siku moja nilimzungumza yule Dickson Job. Hey, mpaka kuna ndugu yangu kaka, hebu punguza. Unamfanya mchezaji, na ndio kazi tunayotakiwa kufanya sisi. Nilitegemea maafisa habari wa klabu zote mbili wa hype hii mechi. Wawape nguvu wachezaji wao, sio kujibizana na mimi tena. Yaani sasa hivi ndio kipindi chao. Mimi ikifika mechi kama hizi naumwa. Nilipokuwa Simba nilipokuwa naumwa, natangaza mechi tu. Mtu hata kama ulikuwa una hamu ya kuja unakuja. Jinsi nilivyopamba ile mechi. Kama jibizana na mtu kama Haji, hivi ni God katika mambo haya. God. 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 Huwezi kupambana God. God. Haya, swali la mwisho jamani, nimechoka leo Ramadhani. Nimefunga ndugu zangu. Hamjapata press na mimi siku nyingi, kwa hiyo mna hamu. Tutaandaa siku nyingine maalum kwa ajili yenu. God, kwanza sema God. Ah, sema God. Na ukitamka lazima umalizie God. Eh?
Hapo hapo kwenye goli.
God, malizia. Ah, anza kwanza God.
Goli.
Eh?
Hapo kwenye goli. Nani unaweza ukamwonyesha cloud kwa sababu umetoka kwenye hicho kitengo? Nani unaweza kumpa cloud kwa mfano?
Wote wanafahamu vizuri, wote. Challenges ndogo ndogo zipo, lakini wote wanafanya vizuri sana. Ahmed anafanya vizuri, Hashim anafanya vizuri, nani yule Kamwe, wote. Mimi sio mtu aina ya watu ambao wa kuponda ponda watu bwana. Hata kama mimi ni God, lakini lazima useme hawa wanafanya vizuri. Kweli mimi ni God, lakini hawa waliopo wanafanya vizuri na lazima tuwaunge mkono. Ahmed anafanya vizuri sana sana, na kaja na staili yake, uchale kidogo, lakini mambo yanaenda. Huyu mwingine naye kaja na staili yake, wote wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri, na nyinyi waandishi waungeni mkono. Hii mambo ya kusema baada yako atakuja nani, mimi sio Mungu bwana. Lazima mimi kuna wakati ilikuwa lazima niondoke, ije generation nyingine ifanye kazi. Muhimu waheshimu magod. Yaani kama huwezi kwa wewe, unajua lazima uheshimu, kuna kazi umeifanya. Yaani ile unajua mimi sikuifanya, yaani kazi yangu nilifanya sijisifu, lakini katika hili acha nijipe maua mwenyewe, nyinyi mtanipa nikiwa kaburini. Mimi nimeigeuza nafasi ya usemaji kuwa ni taasisi. Wasemaji zamani walikuwa wachukui mipunga kwenye mabenki, sio hii. Baadaye msemaji wa mpira wa Simba na Yanga, tembelea Mercedes Benz, tembelea G-Wagon. Zamani wasemaji bodaboda tu. Ha? Kwa nimeifanya ile ikawa sehemu ya watu kwa hiyo basi angalau heshima hiyo tuitengeneze. Tunajibizana God. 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 Asanteni.
Kuhusu Ramadhani, labda kuhusu Ramadhani. Tumeona sasa hivi serikali inaunga mkono.
Waziri Makonda hakumaanisha kwamba watu watengeneze content zisizokuwa na maadili. Ameweka pesa na serikali imeweka pesa, hela nyingi, wajaribu kuangalia maadili na wazingatie huu mwezi. Na bahati nzuri huu mwezi huu sio tu Ramadhani, lakini kuna na Kwaresma. Dini zote mbili zinahimiza maadili. Tusitake advantage baadaye tukaja kujaribia wenyewe. Ningewaomba sana content creator, kwanza nafanya kazi nzuri wote. Unajua mimi katika kitu changu kikubwa napenda kusifu watu, sipendi kuponda watu. Wote wafanya vizuri, lakini wazingatie maadili. Hilo ndio jibu langu.
Okay, Mheshimiwa Diwani, na maswali kama mawili.
Ah, utanichosha.
Basi moja moja.
Moja.
Natamani kufahamu unatofautisha vipi kati ya kazi yako ya udiwani na wakati natoa maoni kama mwanampira, na nyongeza hapo, tumeona mitandaoni kwamba Haji anadaiwa bilioni 2 na aliyekuwa mwenza wake. Unaweza kufafanua hilo?
Ah, sasa mimi siwezi kufafanua kila jambo. Kuna mambo kwa mfano hiyo ya porojo. Sasa lazima wakwambie ni chanzo. Unajua na nyinyi waandishi bwana.
Nimeona kwenye page ya
Ah, lazima uulize chanzo ni wapi. Maana taarifa kwa fulani anadaiwa bilioni 2, chanzo kimetoka wapi? Sasa mtu anakaa mwenyewe kwenye mtandao wake anatengeneza story, haina chanzo, haina chochote. Bado naona mimi hilo swali. Kwa hiyo mimi nianze kutafuta sidhani kama ni sahihi sasa sana.
Mheshimiwa, kwenye masuala ya Qur'an, tuzungumze kwenye swala la Qur'an. Msimu jana kwenye Qur'an tulimuona Famau Mshairi akiwa mshindi. Je, ana ruhusa ya kushiriki msimu huu?
Famau anaruhusiwa. Back to back akitaka hata 8 au 6 anaruhusiwa. Anashiriki tena Famau, namwambieni aje kwa kushiriki tena. Akiwa na fursa na majaji wakisema huyu ndio mshindi atapewa. Na zawadi ya safari ni kubwa kuliko, of course haiwezi kuzidi uzito wa kumpeleka mtu Maka kwa maana ibada yenyewe, lakini kwa maana ya zawadi itakayomvutia atakayeshinda.
Hauwezi kututajia labda zawadi au
Nitaifanya kana press zijazo. Niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari.
La mwisho, watu wanasema dabi imepoteza mvuto, wiki moja kuelekea kwenye dabi, jiji kama limepoa hivi, kama hakuna dabi
Wataichangamsha kwa sababu GOAT leo kasema mji utachangamka.
au kwa kuwa kuna mmoja kibonye
GOAT nimesema mji utachangamka.
Kati ya kazi yako ya udiwani na wakati natoa maoni kama mwanampira, na nyongeza hapo, tumeona mitandaoni kwamba Haji anadaiwa bilioni 2 na aliyekuwa mwenza wake. Unaweza kufafanua hilo?
Ah, sasa mimi siwezi kufafanua kila jambo. Kuna mambo kwa mfano hiyo ya porojo. Sasa lazima wakwambie ni chanzo. Unajua na nyinyi waandishi bwana.
Nimeona kwenye page ya.
Ah, lazima uulize chanzo ni wapi. Maana taarifa kwa fulani anadaiwa bilioni 2, chanzo kimetoka wapi? Sasa mtu anakaa mwenyewe kwenye mtandao wake anatengeneza story, haina chanzo, haina chochote. Bado naona mimi hilo swali. Kwa hiyo mimi nianze kutafuta sidhani kama ni sahihi sasa sana.
Mheshimiwa, kwenye masuala ya Qur'an, tuzungumze kwenye swala la Qur'an. Msimu jana kwenye Qur'an tulimuona Famau Mshairi akiwa mshindi. Je, ana ruhusa ya kushiriki msimu huu?
Famau anaruhusiwa. Back to back akitaka hata 8 au 6 anaruhusiwa. Anashiriki tena Famau, namwambieni aje kwa kushiriki tena. Akiwa na fursa na majaji wakisema huyu ndio mshindi atapewa. Na zawadi ya safari ni kubwa kuliko, of course haiwezi kuzidi uzito wa kumpeleka mtu Maka kwa maana ibada yenyewe, lakini kwa maana ya zawadi itakayomvutia atakayeshinda.
hauwezi kututajia labda zawadi au.
Nitaifanya kana press zijazo. Niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari.
La mwisho, watu wanasema dabi imepoteza mvuto, wiki moja kuelekea kwenye dabi, jiji kama limepoa hivi, kama hakuna dabi
Wataichangamsha kwa sababu GOAT leo kasema mji utachangamka.
au kwa kuwa kuna mmoja kibonye.
GOAT nimesema mji utachangamka.